Imebaini kuwa wananchi na viongozi ngazi ya kijiji hawana uelewa wa kutosha kuhusu sheria, kanuni na taratibu za umiliki wa ardhi nchini kwetu Tanzania, kiasi cha kuchanganya ramani na hati za usajili wa vijiji kuwa ndizo nyaraka za umiliki wa ardhi ya kijiji. Naomba nirudie. Wananchi na viongozi wa kijiji hawana uelewa wa kutosha kuhusu sheria, kanuni na taratibu za umiliki wa ardhi ya Tanzania, kiasi cha kuchanganya ramani na hati za usajili wa kijiji kuwa ndizo nyaraka za umiliki wa ardhi ya kijiji. Yaani mwenyekiti wa kijiji hapa akija, anakuja na ile hati yake ya mwaka 2020, anaongea lugha aliongea diwani kwamba mpaka wetu unaenda mpaka pale tulipokutana. Huo ni mpaka wa eneo la utawala la kijiji na hauna mahusiano yoyote na umiliki wa ardhi kwenye kijiji hiki. Lakini jambo lingine la nane, nao msikilize kwa makini, kubainisha mahitaji ya ardhi kwa kila kijiji. Kamati imebaini kwamba kijiji cha Sikaungu kina ukubwa wa ekari 13,678 na wakazi 2,121 sawa na kaya 354. Songa Mbele Azimio kina ardhi ya ukubwa wa ekari 15,568 na wakazi 2,679 sawa na kaya 539. Na kijiji cha Msanga Muungano A kina jumla eneo la ekari 11,883.45 na wakazi 2,798 na sawa na kaya 466. Maana yake ni nini? Ardhi hii inatosha kwa shughuli za kilimo na kijamii kwa vijiji hivi vitatu. Swala la jinai, watu waliouawa, waliobakwa, waliokatwa masikio. Mmemsikia katibu wa kamati na mmemsikia kamanda wa upelelezi wa wilaya. Hakuna lililothibitika kwamba kuna vitendo vya jinai vimefanyika, na ametoa namba yake ya simu. Yoyote anayejua kuna kitendo cha jinai kimetokea na hapa mbele za watu hawezi kusema, atampigia simu, atatoa ripoti, na mkuu wa wilaya yuko hapa. Ripoti hizo zitachukuliwa kazi kwa usiri wa hali ya juu na hatua zitachukuliwa. Lakini tuache kutengeneza taharuki tukiamini kwamba ukitengeneza matukio ya kusadikika yatafanya viongozi wa serikali wapate taharuki na kuchukua hatua kwa vitendo ambavyo havijafanyika.